Mtazamaji, awamu ya kwanza ya ujenzi wa hospitali hii ya rufaa hapa Chato imekamilika na imeanza kutoa huduma kama ambavyo unashuhudia. Madaktari wapo na wananchi wanapata huduma, na hii ni kazi nzuri ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Vipi kuhusiana na awamu ya pili ikoje? Tumezungumza na mtendaji mkuu wa Wakala wa Majengo Tanzania TBA, Architect Daud Kondoro. Huyu hapa.
Awamu ya pili ya ujenzi tunaendelea kwa kasi, na labda niseme moja kati ya vitu ambavyo tulifanya, kuna jengo la mionzi ambalo tunaita radiology, ilikuwa ni sehemu ya awamu ya pili, lakini kwa kushirikiana na Wizara ya Afya tuliona kwamba kuna umuhimu wa jengo hili tuweze kulijenga kwa haraka ili liweze kutoa huduma. Kwa hiyo moja kati ya majengo ambayo yamekamilika na yameanza kutumika ni jengo la radiology, jengo la mionzi ambalo pia limeshakamilika na kukabidhiwa. Na pia niseme ile awamu ya kwanza ambayo nimeitaja ambayo imeshafikia asilimia 99 tulishaikabidhi kwa uongozi wa hospitali na hivi sasa inaendelea. Hiyo ambayo tumebakiza ni jengo ambalo ni kwa ajili ya wodi, jengo ambalo lina sakafu tatu, lina ukubwa wa takriban mita 5550 ambalo tunatarajia kwamba litachukua vitanda 210. Matarajio yetu ni kwamba ifikapo mwezi wa tatu tutakuwa tumekamilisha, kwa hiyo tutakabidhi mwezi wa 4.
Sawa, Mheshimiwa Rais amewatembelea hii leo. Vipi mnajisikiaje TBA?
Ni furaha kubwa kwa sababu ugeni wa Mheshimiwa Rais ni ugeni mkubwa, lakini pia ni heshima kubwa sana kwetu sisi wana TBA, natumaini pia na watu wa Chato.
Mtendaji, nikushukuru sana na hongereni sana. Mtazamaji, nikwambie tu kwamba hospitali hii itakapokamilika itakuwa na uwezo wa kuhudumia wagonjwa wa nje kati ya 700 mpaka 1000, lakini pia itakuwa na vitanda kama 800 hivi, na huu ni kwa mujibu wa mwongozo wa Wizara ya Afya ya mwaka 2017. Hii ndio kazi ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, mama wa vitendo, Chifu Hangaya. Mimi naitwa Beni Mwanantala, hii ni Ijue TBA.